Tuweze kuanza fundisho la leo. Tunaomba. Baba wetu na Mungu uishiye mbinguni, Mungu Mungu wa rehema, tunakushukuru Yesu kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa umwema umetulinda tena ukatuhifadhi, na umekuwa nasi mchana mzima, na umetupatia pia siku ya leo jioni, ili ya kwamba sabato yako inapokaribia, Yesu uzidi kujitukuza tena kujidhihirisha katika maandiko. Ndio maana tunaposoma neno lako Yesu, tunaomba ulifunue na ujidhihirishe jinsi inavyokupendeza, ili wanawako wa maeneo ya Airview waweze kukuelewa, na tukijiandaa kuondoa upofu wa kiroho shetani ametuletea. Mwenyezi Mungu, nakuja mbele zako tukiomba mkate huu umetupatia nguvu ya kuumega na hata kuugawanya ukue utatosha kila mmoja, ni kwa uwezo wako. Yesu, tunakuomba hebu tusaidie ili ujumbe huu tuweze kuugawa vizuri, na hata vibaki vikapu 12 ambavyo vitaweza kupewa wengine ambao pia unazidi kuandaa kwa ufalme wako. Anza nasi mpaka mwisho kwa unyenyekevu maandiko uliyokusudia, ili wanawako waweze kuyasikia tena kuelewa. Hebu tukumbushe mtumishi wako anaposoma ujumbe huu, muonekanie, shikilia kila mmoja tunapoanza pamoja na mitambo mpaka mwisho. Katika Yesu tumeomba na kuamini, amen. Jana tumeangalia fundisho la ari ya wafu, maana umizimu umeanza kuingia kwa maisha ya Wakristo lakini pasipo kujua. Ndio tukawa tunajiuliza swali jana, mtu akifa anaenda wapi? Tumeona jana kuna watu wanadhana mtu akifa anaenda mbinguni, na imekuwa kasumba kubwa duniani ya kwamba nikikufa mimi niko mbinguni nacheza na malaika, alafu wenzangu wamebaki duniani wakiteseka, wakilia na kuomboleza. Sasa imekuwa ndilo fundisho liko duniani. Sasa swali tunauliza, mtu akifa anaenda wapi? Jana tumeona watu wakifa wote wanalala kaburini. Lakini sikiza niguze kitu kidogo, maana mara mingi Agano Jipya Yesu akizungumza amekuwa akifananisha kifo na kulala katika kaburi. Hebu sikiza Luka 8 mstari wa 52. Luka 8:52, Yesu anafananisha kifo kama usingizi. Hebu sikia andiko linasemaje? Luka 8:52 inasemaje?
Inasema Alipofika nyumbani, inasema alipofika nyumbani Hakuacha mtu kuingia pamoja na ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea.
Safi. Safi. Endelea. aliye Sasa watu walikuwa wakilia na kuomboleza kwa sababu ya mtoto aliyelala. Yesu akasemaje?
Akasema, msilie,
Yesu akasema, Yesu anawaambia msilie, huyu hajakufa Kumbe kifo inafananishwa na kulala nini?
hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Usingizi.
Ndio Yesu anasema kipindi cha mwisho ambao watakuwa Yesu akirudi, makundi ni mangapi?
Mawili.
Makundi ni mawili. Katika maisha ya mwanadamu Yesu amekuwa akionyesha makundi mawili. Makundi mangapi?
Mawili.
Luka 17 anzia 34 kwa haraka inasemaje?
Inasema 17:34.
Luka 17:34 inasema,
nawaambia usiku huo,
anasema usiku huo
watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja.
Watu wawili watakuwa katika kitanda gani?
Kimoja.
Unajua mtu akilala, Biblia inasema analala Kitandani.
kitandani.
Sasa sikiza, Biblia inasema watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda nini?
Kimoja.
Maanisha mwingine Unajua wengi wametumia ile fundisho kudanganya watu, kuna unyakuzi wa nini?
mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wa siri.
Lakini hatuko kwa hilo fundisho. Nataka uweze kusikiza nini Biblia inamaanisha kwamba usiku huo watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda nini?
Kitanda kimoja.
Yesu amesema kifo ni kulala. Kumbe anamaanisha watu wawili watakuwa wamekufa, lakini watakuwa wamelala mahali fulani, si ndio? Lakini anasema mahali wamelala ni Sasa swali utajiuliza basi, maana kama watu wakikufa lazima tufe.
kitanda.
Na tumejua jana mwanadamu ili ya kufa ni kuna kitu inatoka, roho ya Mungu inatoka, na kutoka mtu anafanya nini?
Na kufa.
Hebu sikiza habari tuliachia Zaburi, mtumishi. Zaburi 119 kwenye 29. Inasemaje?
Zaburi 110
104, samahani. Ndio hiyo.
Inasema 104 mstari wa 29.
Sikia.
Wewe waficha uso wako,
Mungu anasema anaficha uso wake.
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa.
Safi. Yaani Mungu anasema akiondoa pumzi watu wanafanya nini?
Wanakufa.
Ama kwa jina lingine watu wanafanya nini?
Wanalala.
Wanalala. Swali, watu wakifa wanalala mbinguni ama wanalala wapi?
Naam.
Jana tumejua hakuna kitu inaenda wala mtu akikufa anaenda mbinguni.
Mbinguni.
Biblia inasema wanalala. Ndio anasema Yesu anaporudi, wakati kunafanyika separation, kutenganisha wenye haki na wasio haki, watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda gani?
Moja.
Kitanda kimoja. Mmoja atwaliwe, mwingine afanye nini?
Ataachwa.
Yaani mmoja akubalike kwa uzima wa milele na mwingine akataliwe. Sasa wamelala kwa kitanda. Yesu anasema kifo ni kulala. Swali, kitanda ni nini mwalimu wangu, si ndio? Ayubu 17 tumishi. Ayubu 17 mstari wa 14 anzia 13 ni nzuri.
Inasema nikitazama kuzimu,
Nikitazama kuzimu kuwa nyumba ya nani?
kuwa nyumba yangu, Yangu.
Nikitandaza
Nikitandala malazi yangu Gizani.
wapi? Kumbe kaburi inafananishwa na nini?
Na kitanda.
Na kitanda. Kumbe ndani ya kaburi wamelala watu makundi mangapi?
Mawili.
Makundi mawili. Sasa swali, au makundi mawili ni akina nani? Maana Yesu anasema usiku ule wakati kuna giza ya kiroho, dunia imefunikwa na giza ya kiroho, Yesu anarudi wakati huo. Akirudi watu wawili wamelala, wamekufa katika Mmoja afanye nini?
kaburi. Atatwaliwa.
Mwingine afanye nini?
Aachwe.
Sasa hao wawili wamelala kwa kaburi ni nani na nani?
Na nani?
Yohana 5 mtumishi. Yohana 5:28 anzia pale. Msistajabie.
Msistajabie maneno haya,
Yesu anasema mstajabie maneno haya, maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo Kumbe watu wote wako wapi?
maana saa yaja ambayo watu wote waliomo kaburini. Kaburini.
Yesu anasema watu wote wako wapi?
Kaburini.
Sasa hao wako kaburini ni nani na nani? Sikia.
Watasikia sauti yake,
Watasikia sauti marejea Yesu mara ya pili, wataisikia sauti yake nao watatoka.
nao watatoka. Wale waliofanya mema
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa nini?
kwa ufufuo wa uzima, Wa uzima.
Safi.
Na wale waliotenda mabaya
Na wale waliotenda mabaya Kumbe mwenye haki na muovu wote wako kitandani kaburi, wanangoja siku ambayo tarumbeta ya Bwana itafanya nini?
kwa ufufuo wa hukumu. Kaburini.
Itapigwa. Swali mtumishi, leo dunia imedanganywa, mtu akifa anaenda wapi?
Mbinguni.
Sasa hii inasema ya kwamba watu wote wenye haki na wasio haki wote kaburi.
Kaburini.
Ndio naona hata manabii waliotuletea ujumbe wote wamelala kaburini, hata Abrahamu kaburini, Daudi aliyekuwa amependwa zaidi na Mungu, a man after his own heart, Daudi pia naye ako kaburini, anangoja siku hizo atafanya nini?
Atafufua.
Sasa swali, kama Daudi hakuenda mbinguni na alipendwa na Mungu zaidi, si ndio?
Naam.
Sasa sisi waovu zaidi hivi tukikufa tunaenda mbinguni gani? Matendo ya Mitume 7 mtumishi. Matendo ya Mitume 7 2 sikia.
2
2 2 mtumishi, samahani.
2:29.
Barikiwa.
Inasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi,
2:29. Waume ndugu zangu, yaani sikiza, Paulo asema mniwie radhi, Safi.
niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Habari za baba yetu mkuu nani?
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Sikia. Ya kuwa alifariki akafanya nini?
Akazikwa.
Daudi alipokufa alifanya nini?
Alifariki.
Alipokufa alifanya nini?
Alizikwa.
Alizikwa.
Na kaburi lake,
Sikiza, na kaburi la Daudi liko hapa Hata nini?
liko kwetu hata leo. Leo.
Hata nini?
Hata leo.
Lakini leo watu wamedanganywa, mtu akifa anaenda wapi?
Mbinguni.
Yesu anasema hivi Timotheo wa kwanza 4:1, sikia.
Pale pale mstari wa 34.
Soma kwanza hapa turudi 34 kwanza.
Inasema
Wewe ndio Timotheo wa kwanza turudi 34. Hebu sikia. Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema basi.
Sasa ndio unaona kuna fundisho limekuja, limekamata watu. Ndio unaona leo watu wameshindwa kuelewa hali ya wafu, wengi wamekosa tumaini. Ndio ukiangalia mtu akikufa, mama maisha imeisha, amekosa tumaini, mbona mume amekufa, anaishi na machungu, maana anajiuliza mbona Mungu amchukue aniache, si ndio? Hebu soma andiko linasemaje?
Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba yaani siku zetu,
nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
wengi wataacha imani ya nani?
Ya Kristo.
Ndio na swali linaulizwa duniani, Mungu anaua. Unajua ni swali limekamata wengi kipindi cha mwisho.
Naam.
Eti Mungu anafanya nini?
Anaua? Ni maswali imeulizwa kwa muda mrefu. Watu wanasema Mungu amemchukua, maanake wameweka mawazo Mungu amefanya nini?
Amemuua.
Kitu kimechangia kifo ni kwa sababu ya dhambi. Na ndio unaona leo kama hatungalitenda dhambi, hakungalikuwa na nini? Na kifo. Ndio unaona mshahara wa dhambi ukasema lazima kifo kifanye nini?
Kifanyike.
Hebu soma Warumi 6 mstari wa 23.
Inasema 6:23.
Warumi.
Inasema kwa maana mshahara wa dhambi,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Sasa dhambi ikasababisha kifo kionekane. Ndio unaona sasa Mungu anasema mtu anapokufa ni matokeo ya dhambi, lakini anasema kifo sio nini?
Sio mwisho.
Sio mwisho. Maliza andiko lilikuwa la Matendo ya Mitume 2, mtumishi.
Inasema 34. Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Biblia inasema Daudi hakupanda kwenda wapi?
Mbinguni.
Bali ako wapi?
Kaburini.
Kaburini. Sasa mtu akikufa wapi?
Kaburini.
Kaburini. Sasa hii msemo ya kusema tulimpenda Mungu akampenda zaidi, mtoe kwa mawazo. Amina.
Amina.
Biblia inasema kama Mungu atakupenda anakuita kama Enoko ama nani?
Elia.
Ama Elijah, si ndio? Mungu apendangi mtu amuite akiwa amefanya nini?
Amekufa.
Ndio maana hata wenye tunaenda mbinguni lazima tufufuliwe.
Tufufuliwe.
Wathesalonike wa kwanza 4:16, sikia.
Kwa sababu Bwana mwenyewe kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu Na parapanda ya Mungu.
atashuka Sikia. Sikia.
Nao waliokufa katika Kristo,
Waliokufa katika nini?
Kristo watafufuliwa kwanza.
Kumbe ufufuo wa kwanza ni wale walikufa katika nini?
Kristo.
Na kama utakosekana kwa ufufuo, wewe ni wa kupotea milele.
Milele.
Sikiza pole pole. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa
kwanza. Kisha sisi tulio hai,
kuna wengine watakuwa uhai pia Yesu akirudi. Kisha sisi tulio hai
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Tumlaki Bwana wapi?
Hewani.
Unaona fundisho lingine likainuka, watu wakawa wanadanganya watu, tutaenda tumlaki mbinguni alafu mbio turudi wapi?
Duniani.
Hatuendi kukaa mbinguni miaka elfu ngapi? Unajua watu walileta fundisho ya kudanganya watu ya kwamba hatuendi mbinguni, hii dunia ndio itakuwa nini?
Mbinguni.
Unaona kuna mafundisho yamekuja, watu wanaambua we angalia nyumba nzuri nzuri, nyumba nini?
Nzuri nzuri.
Nyumba nzuri. Watu wa imani ambayo mmeingia, hao ndio watarithi hii dunia. We angalia nyumba ile nzuri, maana hao wengine wote watauawa, sisi tunabaki na hii dunia tukirithi hii manyumba watu wamefanya nini?
Wamebuka.
Wamejenga, si ndio?
Naam.
Si imani ziko duniani?
Naam.
Biblia inasema kama tutaenda mbinguni, tunaenda tukiwa tuko Sasa Mungu hapendi mtu amchukue akiwa amefanya nini?
uhai. Amekufa.
Anakuita ukiwa uhai, ukiona mahali unaenda. Ndio maana tutatembea siku 7 tukiangalia, tukitembezwa, na siku ya 7 tunaingia katika hekalu la mbinguni, tuanze kufanya sherehe na sabato na ibada ya kwanza katika mbingu, tukiwa tumeona mahali tunafanya nini?
Tunaenda.
Lakini leo watu wanaambia watu tunaenda mbinguni tukiwa tunafanya nini?
Tumekufa.
Andiko gani? Na unaona leo watu wameamini mtu akikufa eti ameenda wapi?
Mbinguni.
Ameenda wapi?
Mbinguni.
Ameenda wapi?
Mbinguni.
Na eti mtu akiwa amekufa anaweza fanya nini?
Anaweza sikia.
Anaweza sikia na anaweza zungumza, si ndio? Ndio watu wanaanza kuambia watu nimeota na mume wangu amenionyesha kuna ngiri 10 aliacha chini ya nini?
Chini ya kitanda.
Chini ya kitanda. Ukipasua hiyo mattress katikati utapata ngiri 10 ziko wapi?
Ziko pale.
Na by the way ukienda unapata, si ndio?
Naam.
Watu wanadhana mtu amekufa anaweza sikia na anaweza ongea.
Ongea.
Mfano, nimesema nini?
Mfano.
Mfano, Butere, Kakamega mtumishi. Kisa kikatukia, ndugu watatu, wawili ni wakubwa wako na boma zao. Mmoja alikuwa ako form 3, hajamaliza shule, lakini hao ndugu walikuwa akimdhulumu ndugu yao hata mama akiwa Sasa wale ndugu wakubwa walikuwa na kazi nzuri.
uhai.
Kazi nini?
Nzuri.
Kazi nzuri. Lakini sasa siku moja mama akawa mgonjwa. Mama ako nyumbani, wako mjini Nairobi.
Nairobi.
Ndugu yao ako shuleni, high school boarding. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa wakiwa pale, mama akawa mgonjwa, wakasafiri wakampeleka hospitalini, akatibiwa, akatoka hospitalini, akarudi Lakini wakasema ili tuwe tunazungumza na mama, wacha tumnunulie simu, tumregisterie line ili tuwe tunaongea na mama kila Wakafanya vile, maana walikuwa ni ndugu wawili wanapenda mama yao.
nyumbani. wakati.
Wakawa wanaongea na mama. Kijana naye ako shuleni anasoma. Baada ya shule akarudi nyumbani akapata hala, mama alinunuliwa simu Simu mpya.
mpya.
Akasema ni sawa basi. Akaomba ndugu zake pesa, nilipeni pesa, tunafaa kurudi shule.
Shuleni.
Wakamwambia sisi hatuna pesa, wewe rudi shuleni. Baada ya muda kidogo mama akafa. Mama akafanya nini?
Akafa.
Mama akakufa. Na kwa sababu wale ndugu wawili walipenda mama yao sana, wakasema juu mama amekufa, tunaamini kuna mahali anaenda na tunaweza ongea naye, tunataka tumuzike na hii simu ili akienda mahali anaenda tunakuwa tunaongea na nani?
Naye.
Tunaongea naye. Wakachukua simu wakaiweka ndani ya sanduku, alafu watu sasa imefika ile wakati wa kuvio mwili. Unajua watu wanapitanga wakilia, si ndio?
Naam.
Sasa huyu kijana mdogo akajua ni kweli mmenitesa, na kama mlikuwa mnanitesa mama akiwa uhai, najua hata saizi mtazidi kunitesa zaidi Wacha nicheze na akili zenu.
zaidi.
Akajifanya analilia kwa ile sanduku, anamuaga mama, analia analia, kumbe anatoa sim card ya ile simu ya nani?
Ya mama.
Simu ya mama. Akaitoa, akaenda akaweka kwa simu ya nani?
Yake.
Kwa simu yake, na akarudi shuleni. Akiwa shuleni, akiwa nini?
Shuleni.
Sasa maisha ni magumu, anapigia ndugu zake simu, wanamwambia hatuna pesa. Akamwambia mmekataa kunipea pesa na mnajua mliachia mama simu kwa kaburi, wacha ni yeye. Akaweka ile line na akatuma message kwa ndugu zote wangapi?
Wawili.
Akawaambia ni mama yenu na nilifika mahali vizuri, nataka kuambia niko sawa, lakini nikiwa mahali niko mbinguni nimeona mnatesa ndugu yenu akiwa shule Nawaambia kila mmoja atumie ndugu yenu shilingi 20,000.
shuleni. 20.
Wa kwanza akasipata message, akakimbia kwa ule wangapi?
Wa pili.
Akamwambia unaona message ya mama? Ni kweli mama alifika vizuri, lakini kweli tumekuwa tukinyanyanya ndugu ya nani?
Ndugu yetu.
Sasa tutafanya aje? Ili tufurahishe mama, wacha tutumie ndugu yetu nini?
Pesa.
Akatumua shilingi elfu ngapi?
20.
20 wa kwanza. Wa pili akatuma elfu zingine ngapi?
20.
20. Kijana akasema hamnijui. Akawa anakaa shuleni kama yani tajiri. Sasa maana 20,000 na uko shuleni na ufanye nini?
Wewe ni DC.
Wewe ni kukula tu pale mikate na nini, si ndio?
Na kucheua.
After term ya kwanza imeisha, akarudi nyumbani. Akawa anaongea, ndugu zake wakawa wanamtreat vizuri, wanafurahia wakimuona. Akirudi shule akamwambia hata wacha tukupee kitu mama asije akakasirika.
Akasirika.
Wakampatia pesa kidogo. Kijana akarudi shuleni. Pesa ikaisha ile alifanya nini?
Alipewa.
Kuomba, wakamwambia saizi hatuna pesa, wewe ngoje.
Ngojea.
Akatuma message ile ingine kwa jina la nani?
La mama.
Ndugu tena wakatuma pesa Lakini ilifika mahali hao vijana wawili wakaulizana, imekuwaje mama anaitisha pesa ya nini saizi na hata hatuna pesa?
ingine.
Si wakaamua kufanya kujua kama kweli mama ndiye anatumia ile nini?
Message.
Wakaamua kufanya tracking ya line ya mama. Ilipatikana shule ya kijana, kijana akapatikana na simu, ndiye amekuwa akikula pesa ya kina nani?
Vijana wao.
Ya vijana wao. Sasa wengi wamekamatwa, na ndio unaona nguvu kubwa imekamata watu ni kwa sababu tumebabaishwa. Na ukiangalia watu wamekataa mafundisho ya Biblia, wanasema mchungaji wangu amefanya nini?
Amesema.
Marko 7:6 sikia.
Isaya alitabiri vema.
Isaya alitabiri vyema juu yenu,
kama yenyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa
kama ilivyoandikwa, watu hao niheshimu
kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Sikiza mstari wa 7.
Nao waniabudu bure,
wanafanya ibada za bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Sasa leo watu wameamini mafundisho ya wanadamu, yaani sauti za mwanadamu, badala kusikiza neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu linasema mtu akifa amefanya nini?
Amekufa.
Maana yake akilala kaburini hawezi rudi pia Isaya 26 mstari ni ule wa 14, sikia.
nyumbani. Inasema
Isaya 26 mstari wa 14 inasemaje?
26:14.
Unajua kuna watu wanaamini eti mtu wetu alikufa anaweza rudi Hebu sikia hilo andiko.
nyumbani. Wao wamekufa, hawataishi, Tena.
wao wamekufa, hawezi ishi tena. Maana mtu akikufa hawezi ishi tena.
Tena.
Maliza andiko.
Wamekwisha kufariki, hawatafufuka, Kwa hiyo umewachilia.
wamekwisha fariki, hawawezi fufuka. Maliza. Huo umefanya nini?
Umewachilia.
Mungu anasema mtu akikufa hawezi rudi nini?
Nyumbani.
Hawezi rudi tena. Lakini kuna siku wapendwa watafufuka. Watafanya nini?
Watafufuka.
Waliolala kaburini watafufuliwa.
Fufuliwa.
Hapo hapo Isaia 26 mstari wa 19 sikia.
Inasema wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka.
wafu wataishi, Lakini ili waweze kuishi lazima wafufuliwe.
Ufufuliwe.
Sasa ufufuo ni Yesu akirudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Lakini leo umesikia kuna watu wametokea eti mtu nabii wa Mungu amefanya nini?
Amesema.
Amefufua Mama Rosa. Amefufuka, si ndio?
Mungu wetu.
Tulia mtumishi. Si ndio?
Naam.
Watu eti mtu alikwambia huyu amefuka, kumbe alikuwa na ugonjwa wa koma, yaani ile stroke, amekaa pale asongezi mwili. Hiyo siku akaamuka. Watu wanasema amefanya nini?
Amefufuka.
Amefufuka. Nataka uweze kujua kitu moja. Kuna nguvu inatumika kipindi cha mwisho. Mtu anaenda mahali kuombewa, anaenda mahali kufanya nini?
Kuombewa.
Akienda kuombewa anakaa muda fulani, nyinyi mna anaenda lakini anarudi, lakini mnadhani ni yule mtu wenu amekuwa Sio mtu wenu.
nyumbani.
Nataka kuonyesha kitu fulani inacheza kwa akili. Huyu ameenda pale, akirudi sio yeye amefanya nini?
Amerudi.
Maana inasema shetani yako na nguvu ya kuja kwa mfano sura mtu wenu aliyefanya nini?
Aliyekufa.
Sasa yule amerudi, akikaa muda kidogo anakufa, mnamuzika. Mkimuzika baada ya muda fulani anarudi tena, mnasema alikuwa amekufa lakini amefanya nini?
Amerudi.
Lakini kuna mahali aliyekuwa anakaa na nyinyi ni kuchezewa akili na shetani kwa muda mrefu. Hakikuja mkikaa na nyinyi pale nyumbani, ukimuuliza na ulikuwa wapi? Kichwa ni Kichwa ni mteja.
mteja.
Kuna kazi kubwa shetani anafanya. Niliwaambia kutoka juzi, shetani hajakuja kukupatia watu ugali na mana Hapana, shetani ana kazi kubwa anafanya duniani.
na maragu.
Mtumishi, Biblia inasema mtu akikufa hawezi fanya nini?
Hawezi.
Unajua kuna watu wanaamini mtu amekufa anaweza rudi Unaona kuna kabila zingine mwalimu wangu, si ndio?
nyumbani. Hey.
Kama ni mzee anazikwa karibu na bomba na anazikwa na sanduku ikiwa kama amefanya nini?
Amekaa.
Amekaa. Ndiye angalie mahali yake akiwa Kaburini.
kaburini.
Swali tuulize Biblia. Mtu anakufa anaweza rudi nyumbani mtumishi? Ayubu 7 anzia mstari wa 6 mtumishi.
Inasema Ayubu
7 mstari wa 6 mpaka
9. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kutumia.
siku zetu Mungu Anakuambia maisha yetu yanapita kwa haraka kama upepo, yani ile kitu ya kuchunia, si ndio? Upeo mwalimu wangu, si ndio? Maliza andiko.
Naweza pita pasipokuwa na matumaini.
Endelea.
Kumbuka ya kwamba
Mungu anakuambia kumbuka ya kwamba Maisha yetu ni kama upepo.
maisha yangu ni upepo. Upepo.
Leo uko, kesho ufanye nini?
Hauko.
Safi.
Jicho langu, halitaona mema tena.
Mungu anasema jicho langu Unajua kuna watu wakienda kwa kaburi, analilia moto, wewe nilikupenda, anafikiria mtu wa kaburi anafanya nini?
Nasikia.
Wewe unaweza angalia maiti imekufa. Mwingine unajua kwa sababu ya shida alizokufa nazo, hataki hata kufunga nini?
Macho.
Kufunga macho. Ndio kiangalia amekufa lakini mpaka anadondoka na macho maana alikufa na uchungu.
chozi,
Sasa angalia, wewe unaenda kumkondolea macho, eti huyu mtu anafanya nini? Unalia wewe nakupenda. Tulienda mahali pale Daisy Eldoret pale bangu, si ndio? Tulienda kuzika huko. Tumetembea na gari kufika Salga pale mahali wangu, si ndio?
Naam.
Kufika Salga tukapata jamu kubwa. Jamu nini?
Kubwa.
Sasa ikabidi tunaendelea kutembea na hiyo jamu maana kulikuwa na accident. Tukafika kwa ile boma ikiwa saa 8 usiku na tukatangulia kabla sanduku itafika iliyokuwa na Tukaambiwa mwezi ingia kwa hii boma mpaka maiti ifanye nini?
maiti. Ingie.
Ingie. Hata inabidi tukae pale nje gari tunatulia tu tunangoja mpaka wakati maiti itaingia ndio turuhusiwe kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia. Maiti ikaingia. Tukaingia, tukakaa. Watu wache wapige ndarama mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Wanapiga inaitwa disco matanga, si ndio? Ni kuimba kuimba mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika sasa tunataka kuharakisha program ndio turudi Nairobi, si ndio? Sasa tukiwa pale, mwanadada aliyekuwa rafiki wa huyo mama amekufa, amekuja na sweta, amekuja na nini?
Sweta.
Yaani anaambia, "Hey, hii baridi iko huku kwetu siwezi kuruhusu usiku ukiwa una sweta." Hata anakuja anafungua ile kioo ya mtu amekufa, anatoa sweta yake, anamtolea, rafiki yangu nilikupenda, enda na hii sweta, si ndio? Mwingine anakuja, huyu usilie tena, anampanguza machozi, wacha niende na hii kitambaa nitakuwa nayo najikumbusha machozi ya nani? Tukazika tukamaliza. Si tukarudi?
Naam.
Unajua watu wanaamini mtu amekufa anaweza muona na ukimfanyia mazuri atakuona na na afurahi.
Afurahie.
Uongo. Hebu sikia andiko linasemaje? Soma andiko.
Inasema jicho lako huyanionaye halitaniangalia tena, Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Macho yako, jicho lako Safi. Utaelekea aliyekufa, Sikia.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Mungu anasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka.
ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni.
Safi.
Inasema vile ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Hatazuka tena kabisa.
Inasema hatarudi tena nyumbani kwake.
Mtu amekufa hawezi rudi tena nyumbani kwa nani?
Kwake.
Kumbe mtu akikufa hawezi rudi wapi?
Nyumbani.
Swali, kama hawezi rudi nyumbani, huyu anarudingi nyumbani ni nani? Najua kuna watu wanasema nimeona nyanya yangu aliyekufa miaka 10 iliyopita amerudi Sasa kama mtu akikufa arudingi nyumbani, huyu anarudi nyumbani ni nani?
nyumbani. Ni nani?
Wakorintho mtumishi wa pili Sikia.
Wa pili 11 14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe inasema hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala sio ajabu, shetani mwenyewe Shetani hujigeuza Shetani ako na uwezo wa kujigeuza, anachukua sura na mfano wa mtu wenu aliyefanya Mfano, wakati Samueli alikufa, ilibidi yule mganga akaleta sura ya Samueli, lakini kwa nguvu ya Wa uganga.
aliyekufa. uganga.
Wakasema huyu ni Samueli. Sauli bana, kwa sababu hakuwa alikuwa amekataa roho ya Mungu, akaona huyu kweli ni roho ya nani? Ni Samueli aliyekuwa ananiongoza. Sikiza andiko linasema, na kama shetani ako na uwezo wa kujigeuza, watumishi wake malaika walioanguka na shetani wako na uwezo kukuja na sura na mfano wa mtu wenu waliolala. Maliza andiko.
Inasema basi si neno kubwa,
Si neno la ajabu kubwa, watumishi wa shetani wakijigeuza wawe mfano wa nini?
watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano Watumishi wake,
Wakuwe mfano wa watumishi wa shetani.
Wa shetani.
Shetani ndiye anakujanga nyumbani. Nyinyi mnafikiria ni mtu wenu aliyefanya Aliyelala.
aliyelala.
Alafu unaanza kusema shosho yako amekuja ananisumbua. Alafu mhubiri anakuambia toa, yaani kuna nyota yako shosho yako amekamata katika anga, hii ndio inafanya ukuwe na shida Huyo ni mganga.
mingi.
Unajua leo wachungaji wanatumia nguvu ya nini?
Ya uganga.
Nguvu ya nini?
Ya uganga.
Ya leo nakualika jioni ya leo utaona vitu hujaiona hapa mtumishi. Sijui mimi niendelee direct kwa unabii sasa. Haya, sikiza kidogo mtumishi. Shetani ndiye anakuja kwa mfano na sura ya mtu wenu aliyefanya nini?
Aliyekufa.
Aliyekufa. Sasa mtu akikufa ako kaburini.
Kaburini.
Kaburini. Hawezi rudi, na Biblia inasema kifo ni sawia na kulala. Yesu anasema wamebarikiwa wanaolala katika Kristo, maana kifo inayempendeza Mwenyezi Mungu ni kifo ya mwenye haki. Zaburi 116 mstari ni ule wa 15, sikia.
Inasema Zaburi 116:15.
116:15. Safi.
Inasema ina dhamani, machoni pa Bwana Mauti ya wacha Mungu wake.
Ina dhamani kubwa kifo. Wanaofurahisha mtu wa Mungu akikufa ni mwenye nani?
Hii mcha Mungu
Mwenye haki. Ndio maana Yesu akirudi, watakaofufuliwa kwanza ni wenye nini?
Wenye haki.
Wacha Mungu wenye haki. Na kama utakosekana kwa hiyo ufufuo wa kwanza, ufufuo wa pili hauna nguvu, wewe ni wa kupotea milele. Hata kama utafufuliwa, ndio kwa Biblia kuna wale watakufa mara tatu, kuna wale watakufa mara mbili, kuna wale watakufa mara moja, na kuna wale watakufa. Unaniuliza watakufaje mara tatu? Ufunuo 1:17 mtumishi sikia. Ufunuo 1:7 kwa haraka inasema.
Inasema tazama,
Ufunuo 1:7 inasema tazama, Yesu anakuja na mawingu, na kila jicho Safi.
yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, Na hao waliomchoma,
Wale waliompigilia Yesu msalabani wakamuua, waliomchoma,
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndio maana kuna ufufuo inaitwa special resurrection kwa waliomkataa Yesu wakamsulubisha, kikundi cha kwanza. Maana special resurrection ziko mbili bwana wangu, si ndio?
Naam.
Wewe kuja kanisani utarani vitu pole pole. Ufufuo wa wale waliomsulubisha Yesu lazima wamuone Yesu kama mfalme wa falme, wafufuliwe. Lakini Yesu akimuona wakufe mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Lakini mara ya tatu watafufuka katika ufufuo wa pili wakimaliziwa milele. Ndio mnasikia kuna wale watakufa mara ngapi? Mara tatu. Wafufuliwe wakikufa. Yaani unakufa mara tatu bila tumaini.
Tumaini.
Bila tumaini. Wengine mara ngapi?
Mara mbili.
Kuna watu Yesu atapata wamekufa akiwa wako katika njia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Wafufuliwe wakati Yesu anakuja mara ya tatu duniani, si ndio?
Naam.
Wakifufuliwa Kuna watu watafufuka mara mbili lakini wakufe bila nini?
wamalizwe. Tumaini.
Na kuna mtu atakufa mara moja. Sasa sikiza swali linabaki.
Nitakapolala. Maana Mungu anasema anafurahishwa na kifo cha mwenye yake. Kifo cha mtenda dhambi Mungu anahuzunika. Wakati unaenda kuiba, unapigwa na mob justice, unakufa. Wakati unachukua kamba unajinyonga, hiyo kifo itafurahisha nani?
Mwenyezi Mungu.
33:11 kitabu cha Ezekieli, sikia.
33:11.
Ezekieli.
Inasema 33:11. Inasema mwambie kama mimi niishivyo.
Mungu anasema kama yeye aishivyo.
Anasema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu.
Afurahi kifo chake mtu nani?
Mwovu.
Bali mtu mwovu.
Bali agairi mtu mwovu.
Mtu mwovu agairi Aache njia yake nini?
na kuiacha njia yake mbaya. Mbaya.
Mungu hajaifurahia kifo cha mtu nani?
Mwovu.
Hata kama umekuwa kanisani, umechukua kamba ukajiweka ukajiua, wewe ni mwovu machoni pa nani?
Pa Mungu.
Machoni pa Mungu. Hiyo kifo si aina mibaraka. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina kipindi cha mwisho, stress inakamata watu, mtu anachukua kamba anasema hata nimalize Eti niende, alafu mnaanza kumuimbia wimbo mtumishi, si ndio?
maisha. Naam.
Nyimbo za ajabu ajabu, eti salimia Maulana wapi? Si ndio?
Naam.
Mtu amejinyonga, eti mnasema alikuwa mtu wa kanisa, amepigana vita vya nini?
Vita vizuri.
Vita vizuri, si ndio? Ukijinyonga uko na kesi ya kujibu Yesu akifanya nini?
Akirudi.
Akirudi. Watu wa Mungu, swali linabaki. Kama wafu hawaendi mbinguni, tunapokufa tunalala kaburini, nitalala nikiwa upande gani? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. Maana inadhamani kifo cha mtu mwenye haki. Isifike mahali maisha imenipiga, maisha imekuwa magumu, eti familia imenitesa, nachukua kamba nafanya nini? Najinyonga. Mungu hajai kuwa na hasara hata siku gani?
Moja.
Hata siku gani?
Moja.
Anayepata hasara ni nani?
Ni wewe.
Unajua Mungu ako na uwezo wa kumaliza hii dunia na iumbe Wa kupotea ni nani?
Aiumbe tena upya. Ni wewe.
Ni mimi na wewe. Sasa usifike mahali, ufike mahali ukoze tumaini, eti uchukue kamba umalize maisha, eti ndio ufurahishe nani? Eti shinda zifanye nini? Ziishe. Mpendo, nataka uweze kujua Yesu anasema wafu wakifa waende wapi?
Mbinguni.
Sasa toa kasumba ya kudhani nikikufa naenda wapi?
Mbinguni.
Nikikufa nalala kaburini. Lakini kitu ambaye itadetermine ufufuo wa kweli ni tabia nitakayolala nayo ndani ya kaburi. Nitalala nikiwa mwenye haki ama nitakalala nikiwa mtenda dhambi. Maana Yesu akirudi wote watafufuliwa, mmoja kwa hukumu, mwingine kwa uzima wa nini?
Wa milele.
Utafufuliwa uko upande gani? Mungu amani awabariki.
Amina.
Tusimameni tunapoomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Yesu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Tumekusikia na tumeona upendo wako. Kwa kweli Yesu mwema, Yesu uliye wa upendo na wa dhati, umejifunua katika maandiko ya kwamba mtu akifa haendi mbinguni. Lakini kifo lazima tupitie, lakini swali linabaki, nitalala kaburini nikiwa na tabia gani? Maana umetuahidi ya kwamba aliyelala kaburini siku moja atafufuliwa. Lakini kufufuliwa kuna determine nitafufuliwa nikiwa upande gani. Yesu anasema watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda moja kaburi, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa, mmoja atakubalika, mwingine atakataliwa. Ndio maana umeleta ujumbe wa tumaini jioni ya leo, ya kwamba kila mmoja ajifanyie scrutiny ya maisha yake, ajioje, ajiulize, bado niko katika imani? Na kama siko katika imani, Yesu anaambia kila mmoja agairi na atubu dhambi zake kabla mlango wa rehema hujafungwa. Kumbuka wakaaji wa ile eneo, zidi kutuonekania, zidi kututia nguvu. Amani yako inapozidi kudumu, upendo wako unapozidi kuonekana, katika Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.